Nataka nimuulize Evans Vodius
Chamou pia mwingine nikimkumbuka nitamtaja.
katika hao wanne sasa, Jessica mwachi atafakari na hao ambao amewataja. Na kusikia kwako Evans, wewe kwa wachezaji wa kigeni ambao wapo ndani ya Simba mpaka hivi sasa unaona kabisa panga linastahili kupita kwake ni nani na nani? Unaweza kumkata yoyote Evans Vodius kwa mamlaka niliyokuwa nayo na kupatia fursa hii.
Yaani niondoe ambao mdogo amewataja.
Ndio, yoyote yule.
Yoyote ambaye namuona anastahili kuonyesha panga.
Naam.
John Chazao.
Na ukiplus wa mama mdogo pia.
John Chazao.
Ndio.
Panga.
Eh?
Yes.
Unamfyeka?
Asubuhi.
Ndio.
Mtu mwingine ambaye naweza nikamwondoa kwenye timu yangu, Budo.
Tale.
Yes.
Mutale.
Naweza nikamwondoa. Mchezaji gani mwingine ambaye naweza nikapita naye vizuri kabisa Simba kwa wageni?
Leo.
Neo Maema asubuhi kabisa.
Maema naye yupo kwenye list, umenikumbusha.
Yaani sifikirii mara mbili. Neo Maema naondoa kwenye timu.
Chamu.
Chamou anabaki.
Okay.
Yes.
Huyo hana kipengele kwako.
Yeah, kwangu Chamou ana kipengele.
Kante.
Somehow naye naweza nikamwondoa.
Kante.
Yes.
Oh. Wanne hao washatosha.
Yes, Kante naweza
Sijajisikia vizuri niliposikia jina la Kante.
Mukwala.
naye hajanipa kile ambacho nilikuwa nategemea kukipata kwake.
Wachafuta. Kwa mpaka sasa ngoma tano.
Karibia watu wote utawakata.
Naomba pia yeye.
Sasa Evans, kuna mwingine atajiuliza huyu Jean Charles Ahoua pengine msimu uliopita alikuwa ndio top performer wa klabu ya Simba.
Yes, ndo alikuwa mfungaji bora na ndo alikuwa mchezaji mwenye assist nyingi kwa klabu ya Simba, lakini msimu huu ni nini ameonyesha?
Na ndio ikoje? Ameshuka,
Hakuna hayo mazingira alikuwa anamfanya na shine msimu uliopita.
Bado mapema lakini
Kwani hao ambao wanasajiliwa na wanaachwa kuna muda ni wa mapema tena?
hakuna muda Evans, ila
Yaani huo muda ndio wa kukaa na kuanza kukusubiri ndio.
na hajapata nafasi ya moja kwa moja ya kucheza.
nakuelewa
Unajua amekuwa akiingia na kutoka.
kwa nini.
Yaani ni kwa sababu uonyeshi. Yaani unajua mdogo, kitu ambacho mimi naamini kwa mtu kama James Zao,
Wewe kwa nini sasa?
Ndio.
work rate yake ni ndogo sana kiwanjani. Ni ndogo sana.
Walimu wanabadilika na kila mwalimu anakuja na la kwake.
Mimi siungani na wewe.
Yes.
Haiwezi kuwa sababu pia kwa mchezaji kujikuta
Ni kwenye work rate hapo siungani na Evans.
Yes, yani inaweza usiungane na mimi, lakini kwa mimi ninachokiona kwa James Zao, work rate yake ni ndogo, the way ambavyo anaweza kutumia, tunasema kuna mazingira anakuhitaji utumie nguvu kidogo kuwini mpira, wapinzani wanakuwini wewe. Ni moja kati ya wachezaji ambao nawaheshimu sana kwenye mipira iliyokufa.
Yeah.
Hawabahatishi kwenye wanachokifanya, kwenye open play. Wewe tunategemea ututengenezee mazingira rahisi ya timu yetu kupata matokeo. Changamoto kwa James Zao. Yaani ni changamoto.
Nakumbuka kuna game moja KMC pale aliitwa na si huyu alikuwa ni nani yule?
Ashraf, mtu I mean,
Alikuwa beki wakati waliondoka Simba huyu.
Shemaloni.
Che Malone. Alimuita, "Bwana vipi wewe? Mbona work rate yako ndogo, una
Yaani kuna namna
Mtu mwenye work rate ndogo, sawa,
jogi unapopora mpira una jogi."
mkali mkali. Watu ni wepesi sana kutengeneza mitazamo kwa wachezaji.
Ndio.
Mtu mwenye work rate ndogo au mtu ambaye ana jitihada ndogo uwanjani hawezi kuorodheshwa kwenye majina ya wachezaji bora wa msimu.
Unaweza kuorodheshwa kwa sababu ya goals na assist, unaweza kuwa hapo.
Nisikilize, nisikilize. No, no, no. Hayo magoli, kufunga hayo magoli na hizo assist, hizi ni jitihada. Vitu havitokei tu kama miujiza.
Sawa. Sasa hapo umejibu vizuri bila shaka. Na wewe wako wanne unafikiri ni nani na nani ambao mpaka sasa ndani ya Simba unaguna wakati mwingine unashika kidevu na kuweka taswira?
Kwamba performance zao zinafikirisha. Neo Maema.
Tamani kamanda awepo hapa. Anyway, tusonge mbele.
Ya performance yake inafikirisha. Ni mchezaji ambaye unatarajia akupe zaidi ya kile ambacho anakitoa kwa wakati huu.
Kabisa.
Lakini mchezaji mwingine pia Joshua Mutale, performance zake zimekuwa na ups and down. Leo anakupa, anakusaulisha kila kitu, kesho anarudi kwenye uhalisia wake. Lakini mchezaji mwingine Soa pia ananifikirisha.
Jonas.
Ya, ananifikirisha sana. Amekuwa na kiwango hafifu kwangu mimi binafsi kwenye dakika ambazo anapata.
Ndio.
Lakini mtu mwingine pia ambaye ananifikirisha ni Dese pia Mukwala. Amekuwa hana mwendelezo mzuri.
Yeah.
Yeah, yani Unajua kwa walimu waliokuja hapa karibuni, Desa ameonekana kama si chaguo la kwanza wala si chaguo la pili.
Yeah.
Ni sehemu ya chaguo la tatu. Kwa mchezaji kama Desa Mukwala, hiyo ni hali ya tahadhari. Amesajiliwa Selemani, amekuta ndani ya timu, ni mwenyeji wake, na bado anaonekana kama mshambuliaji namba 3 kwenye kikosi. Haiko sawa sawa.
Okay. Unasemaje Shafi?
Mimi bwana, ni msimamo wangu ni tofauti kidogo.
Wewe unasemaje?
Mimi sihitaji Simba wakati wachezaji dirisha dogo ili kwa sababu sidhani kama atapata wachezaji bora kwa kipindi hiki cha dirisha dogo. Mimi nimekuwa naandika tangia juzi. Yaani Simba kocha aliyopo anatakiwa kuwatumia hawa wachezaji waliopo hawa.
Na kocha akasema yeye anahitaji wachezaji ambao anawataka ndio wafanye vizuri.
Kuna rasilimali kubwa sana pale Simba. Sawa. Yaani hawa wachezaji hawajatumika hawa ambao walisajiliwa dirisha kubwa la usajili hawa. Kocha atengeneze mazingira kutokana na wachezaji waliokuwepo, apambane kweli kweli, yani kwa sababu hiyo game time bado, unaelewa, yani bado hajakaa na wachezaji wake wote akaona kwamba da, hawa wachezaji kweli wanitosha. Hata kama mnasema makocha ndio ni wataalamu zaidi kuliko sisi, lakini wewe una wiki tatu tu wachezaji wote washakuwa hawafai. Unajua wachezaji tano kikosi cha kwanza hao, maana yake ushaharibu kikosi cha kwanza iko juu.
Lakini Mutale vipi kutoka msimu uliopita na msimu Eh?
Mutale hapana, nishasema yule hapana. Kila siku nazungumza kuhusiana na Mutale. Ni winga, yani ni winga wa kawaida, ni winga wa kawaida Mutale. Yani sio winga ambaye ngoja niambie kitu kimoja. Simba pale ana winga mmoja tu. Mpanzu, yani yule Mpanzu naye ambaye sasa naye ana ups and down, haja make statement kwenye ligi.
Mukwala?
Mukwala naye striker hapa jiji. Sijui zinazungumza hapa. Yaani Mukwala naye ni striker, mshambuliaji wa kawaida tu.
Kante?
Kante anahitaji game time bado.
Kamara?
Kamara, Nabi Kamara.
Yaani
Ni mchezaji mzuri pia.
Neo?
Neo Maema naye pia bado
Bado.
hajatuonyesha ukubwa wake. Huwezi kuwa unacheza na Melody vile alafu ukakaa.
Kwa hiyo wewe hapo Ashrafu unamkataa kabisa Mukwala kwamba kwenye kama watu wanatakiwa waondoke basi ni Mukwala ndio anatakiwa aondoke.
Yes, yani yes, point ya na Mutale.
Mukwala, Mutale.
Wale wachezaji ambao walikuwepo tangia msimu uliopita wanaijua Simba kindakindaki wale. Sawa? Wale mimi sina muda wa kupoteza.
Wale unapitisha
Unanyanyua.
Wale kama improvement yao bado imestaki. Ushazoea ligi.
Sasa Ashirafu, hapa sasa baadhi ya wasikilizaji na mashabiki wa Simba wanakuelewa sasa, na ungesimamia kwenye hoja hiyo kwamba kama mwalimu amependekeza wachezaji hao watano na kuna wale ambao walikuwepo tokea msimu uliopita hawajaonyesha performance nzuri, basi sawa, mwalimu anaweza akapatiwa anawaita.
Sasa unajua kwa nini mimi na sio kwamba Simba wana wachezaji bora zaidi sana.
Naam, ndio.
No, wana wachezaji wa kawaida tu.
Sasa kwa mfano akipatikana bora zaidi sokoni,
Sijui unaelewa. Ila ni ngumu kupata dirisha dogo ili kwenda kupata huyo mchezaji ambaye ni bora zaidi. Sijui unanielewa.
kwani Mpanzu si anaingia dirisha dogo?
Ndio maana niliposema kwamba ni ngumu, sio kwamba hawapatikani. Una bahati gani wewe ukawapata wachezaji tano bora wote waje waingie kwenye kikosi cha kwanza?
Naam.
Mmoja unaweza ukampata, wawili unaweza ukawapata pengine, lakini kocha anahitaji wachezaji wangapi? Wachezaji watano ambao wachezaji watano sio kija na benchi
Akiwemo golikipa pia kwamba amependekeza Kamara atolewe katika mfumo kule.
kama hatakuwa kama ikiwa mpaka mwezi wa pili bado hayuko timamu.
Ndio.
Yaani binafsi mimi sijui atokee nani ama kocha gani mkubwa aje aniambie Kante ni sehemu ya wachezaji wanatakiwa kukatwa pale.
Ndio.
Inawezekana mpaka mimi nilichokishuhudia kwa Simba kwenye eneo la kiungo, Kante anachokifanya kwangu mimi ni sawa tu.
Kante.
Kitu gani ya kuvutia kwa
Lakini kuna siku tulikuwa tunapanga kikosi nikampanga kwenye kikosi changu hapo kwenye michezo.
Kante?
Nilimwambia kwa mechi ngapi?
Unaona yuko slow, lakini pasi
Ya leo hapo unasema kwamba
Nilisemaje?
Zinabadilika.
yaani mimi unakumbuka tulikuwa tunapanga kikosi hapa.
Mawazo yanabadilika.
No, listen. Tulikuwa tunapanga kikosi hapa kwamba combination kati ya Azam na Simba upange kikosi.
ndio.
Mimi wakati nataja viungo wangu ambao watakuwepo kwenye eneo la kiungo nilimtaja Kante. Magunga akanishout akaniambia kwa mechi ngapi hizo ulizomwangalia Kante? Leo
Nilikwambia hivyo. Mungu ametia hiyo clip.
jamani amkumbuki?
Umetaja kwa sasa hivi.
Ha?
Nimetia mimi.
Ipo ya TX.
Tusibishane, wewe nimetoa.
Sawa, tutaitafuta hiyo, wala hakuna shaka.
Na nipost mimi nimekujibu hivi.
Lakini Kante ukimtazama kama yuko slow, lakini passing yuko vizuri sana kiukweli.
Mimi huwa natumia msemo mmoja. Kuna viumbe pia vikituangalia sisi binadamu vinatuona tupo slow.
Lakini hata kwenye kukata umeme simuoni wakati mwingine akinusa hatari kwa haraka.
Na ni namna ambavyo nyinyi mnatengeneza hizo taswira.
Yule sio namba 6.
Okay.
Kante.
Naam.
Kinachomfanya Kante acheze na Kagoma asicheze mbele yake ni uwezo mkubwa wa kiufundi aliokuwa nao. Umenielewa? Kante amefika, ilisemekana na majeraha. Mchezaji akitoka kwenye majeraha ataanza kwenye kasi ya chini.
Unapompa muda zaidi atakuonyesha kitu gani ambacho anaweza kafanya. Ukimtumia kwenye kiungo Kante na Nabi Kamara, nafikiri inawezekana ikawa ni perfect combination kwangu mimi kwa Simba. Yeah, kwa sababu kile ambacho mimi naona wanakihitaji kwenye eneo la kiungo ni wale wachezaji ambao wanaweza wakatoa.
Okay, sawa sawa, shukran sana. Mimi na Jessica Magama tunang'wananga hapa. Alafu Rich Kiza kabisa.
anaingia mzigoni
Rich Swadata.
Swadakta?
Kamara, kuulize swali.
Mpige tu, mpige Rich.
Uliza afu na
Mpige Rich, Rich anakujibu. Si ndio mwenye time?
Ndio.
Mpige.
Umeoa?